Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending? It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Jado Trending tunakuletea zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na ulimwenguni kote. Yes, e bana, mazito yameibuka baada ya Zuchu kuposti ujauzito wake siku ya jana. Kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa. Yes, e bwana, tunakumbuka wote kwamba siku ya jana bibie Zuhura Othman Zuchu jana ametupostia tumbo lake ama ule ujauzito wake ambao alikuwa ameficha kwa muda mrefu. Siku ya jana ameamua kuweka hadharani kwamba mimi ni mjamzito, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wana guess, watu walikuwa wanahisi kwamba Zuchu ni mjamzito. Sasa siku ya jana akaamua kutupostia kwamba si mlikuwa mnataka kujua kama mimi ni mjamzito? Okay, tumbo langu hili hapa, mtoto ninaye tumboni na ninatamba naye. Akawa ameposti ule ujauzito. Lakini muda mfupi baada ya yeye kuchapisha machapisho yake kwenye mtandao wa Instagram, akaibuka pia Mr. Nasib Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba, aliyekuwa ndo mpenzi wake kabla hawajaachana, lakini pia bosi wake kwenye lebo ya WCB, akaposti zile picha ambazo Zuchu aliziposti, lakini Diamond alivyoziposti akaonesha ku appreciate ama kumuishi yule mtoto ambaye yupo tumboni. Sasa baada ya yeye kuposti, Zuchu hakurespondi wala hakureact chochote kwenye posti ya Diamond Platnumz. Licha ya kwamba kuna baadhi ya watu mashuhuri mbalimbali walimpongeza Zuchu, wakimpongeza wengi sana wasanii, lakini pia viongozi wa serikali wakubwa walimpongeza sana kwa hiyo hatua ambayo amefikia, kwa sababu kubeba ujauzito au kupata mtoto ni kheri kabisa, kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta watoto kwa miaka mingi sana hawajapata, lakini Zuchu amefanikiwa kupata ujauzito, na ukipata ujauzito means unapata mtoto. Kwa hiyo baada ya yeye kuposti ujauzito wake, watu wengi sana wameonyesha ku appreciate, lakini imekuwa tofauti sana kwa mama yake ama mamake mkwe ya, ambaye mamake Diamond Platnumz hakuappreciate chochote wala hakuonesha reaction yoyote kwenye chapisho la Zuchu wala chapisho la Diamond Platnumz kuhusu huyo mtoto ambaye yupo tumboni. Yes. Sasa baadaye mamake Diamond Platnumz akaibuka na kuchapisha chapisho lake akisema kwamba hiyo mimba yeye haitambui wala hiyo mimba sio ya mtoto wake. Sasa watu wakaibua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao wa Instagram, wanajiuliza kwamba inawezekanaje mamake Diamond Platnumz aseme kwamba mimba sio ya mtoto wake, wakati yeye siye aliyekuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Aliyekuwa kwenye mahusiano na Zuchu ni mtoto wake ambaye ni Nasib Abdul Diamond Platnumz. Sasa anapata wapi ujasiri wa kuposti ama kuchapisha na kusema kwamba hiyo mimba sio ya mtoto wake? Amejuaje? Kwa sababu sote tunajua kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni watu ambao wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, licha ya kwamba walikuwa ni mtu ni bosi na mfanyakazi wake, lakini walikuwa kwenye mahusiano na waliishi kama mtu na mpenzi wake. Tulikuwa tunashuhudia mahaba ndindindi, lakini muda mfupi kabla ya jana kuposti waliachana. Ilitokea migongano ambayo hiyo migongano ilisababisha nafikiri na familia zote mbili, kati ya upande wa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia familia ya upande wa Zuchu, kwa maana mamake Zuchu. Inasemekana mamake Zuchu pamoja na mamake Diamond Platnumz kuna misunderstandings, yani hawaelewani. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa mpaka hawa watu wawili waka break up ama wakavunja hayo mahusiano yao. Sasa baada ya yeye mama Nasib Abdul ama Mama Dangote kuposti jana kwamba huyo mtoto ambaye yupo tumboni yeye hamtambui, watu wengi sana wamecomment, watu wengi sana wanajiuliza maswali kwamba Mama Nasibu amekutwa na nini ama Mama Dangote amekutwa na nini mpaka anasema hivyo kwamba huyo mtoto ambaye yupo tumboni kwa Zuchu so wa Diamond Platnumz, wakati Diamond ndo alikuwa analala na Zuchu. Na ameenda mbali sana na kusema kwamba yeye hatambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwamba yeye hatambui kwamba mtoto wake Diamond Platnumz alikuwa ni mpenzi ama alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Akasema kwamba yeye anachokijua ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa ni watu ambao ni mtu na bosi wake, walikuwa wanafanya kazi mm? Kwa hiyo hawakuwa kwenye mahusiano. So hiyo mimba ambayo watu wanasema kwamba ni ya Diamond Platnumz, inawezekanaje kwamba Diamond akampa mimba mfanyakazi wake? Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa Mama Dangote ameibua mjadala mikubwa sana, kila mtu akijiuliza swali lake, lakini watu wanasema kwamba ni kwa sababu kuna bifu kati ya hizi familia mbili. Kwa hiyo that's why mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, kaamua kusema maneno kama hayo. Lakini kabla hujaondoka, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe ama umeturn on all notification ili usikose update zetu zote. Sasa wewe cha kufanya hapo, tuwekee comment hapo kwenye comment section, tuambie kwamba unaonaje hichi alichokifanya Mama Dangote, ni yuko sahihi au kakosea, na unaonaje hichi alichokifanya Zuchu baada ya Diamond Platnumz kuposti na kuappreciate mtoto ambaye yupo tumboni, kafanya vizuri ama kakosea? Na hichi ambacho kinaendelea kati ya familia ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa maana ya mama yake Diamond Platnumz, lakini pia mama yake Zuchu, hii migongano ambayo ipo kati yao, unaonaje wewe kwa upande wako, wako sawa au wanaharibu? Tuwekee hapo komenti yetu na sisi tutakuja kusoma komenti yako kwenye next update. Yes, endelea kuwatch Jado Trending, endelea kuenjoy. Bye bye.